Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Diamond Platnumz nyimbo yake mpya inaenda kwa jina la Kamata ni kama watu wameonekana kuifananisha na nyimbo ya Burna Boy Kilomita. Kilomita ambayo ilitoka zaidi ya mwezi mmoja. Sasa Diamond katika ngoma yake kuna sehemu ambayo tunaona kuna wadada wamelala chini, lakini pia naye pia kalala chini. Sasa huu mjadala umekuwa mkubwa sana na watu wakaanza kuzungumza kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Diamond kuweza kukopi nyimbo hiyo ya Burna Boy. Huyu mmoja akasema kwamba hapo ndo papa huanguka, hafanyi jambo lake mwenyewe, kwamba Diamond ndipo anapoanguka, lakini anaiga kila kitu. Mmoja akisema sijui kwa nini msanii mzuri na mkubwa lakini anaiga kila nyimbo. Sasa hapo amekopi nini au kulala ndo mnasema kakopi? Mbona kuna video nyingi za hivyo? Mwingine anasema kwamba mimi ni Mnigeria lakini naishi Ulaya. Diamond muziki na upenda muziki wa Diamond, lakini pia ninafahamu nyimbo zote ambazo anatoa Diamond, lakini ninaweza kuambia katika huu muziki I can tell you his music of head and only know about Burna Boy one song, Baby Daddy. Oh no, Baby Daddy. Diamond is very talented man. Kwamba Diamond ni msanii ambaye ni mtu ambaye ana kipaji, au sio bwana? Kwamba yeye Diamond ni mtu ambaye anapenda sana totals, au sio? Akasema he knows his salt and how to work it and work hard. Only need good support from his people and good promotion from his team. Kwamba Diamond anahitaji support kubwa kutoka kwenye timu yake, lakini pia support kutoka watu wengine. Burna Boy is also in America and Europe promoting his music. Kwamba Burna Boy siku zote yuko Ulaya pamoja na Marekani kwa ajili ya kupromote muziki wake. Unaona, kwa hiyo yeye anashinda huko Marekani na Ulaya kuweza kupromote muziki wake. Kwa hiyo ni kwamba Diamond inabidi apambane sana ili kuweza kufikia level zaidi ya Burna Boy. Wakisema and who is claiming. Haya. Kuna video ya Burna Boy inaitwa Bigger where he is wearing like boxer similar to Diamond. Babalao. Babalao was released area. Did Burna copy? Watu waache papa relax. Da, they are into him. Sasa sana jinsi nasikia upo na yeye anadai kamua kwa cheka mata eti he is the real lion. Kwamba Burna Boy kuna nyimbo moja ambayo aliweza kuitoa inaitwa Bigger. Lakini aliweza kuvaa boxer kama alivyokuwa na Diamond, na Diamond aliweza kuitoa hiyo nyimbo mapema. Kwa hiyo Burna Boy naye pia aliweza kukopi. Mwacheni Diamond afanye mambo yake. Mwingine anasema he is paying his team for nothing, kwamba anailipa timu yake kwa kitu chochote. They are very lazy, they can't be creative. Their work is attacking his baby's mama and back to their homes. They have wives. Kwamba timu yake ina haiko creative, kwa hiyo inataki baby mama wake na pia kurudi nyumbani kwao kwa wake zao. Mwingine sema yes, he needs a publicity. Unaona in Kenya Sauti Sol had a scandal with mmoja wao in very storyteller, au sio? Kwamba hii inatakiwa hii public. Kama Kenya kule kuna scandal moja ambayo inamuhusu mmoja wao Nviiri Storyteller. Hiyo story ilimalizwa na one day manager wao ana make sure music kwanza, zingine zinakufuata, au sio? Haya, mwingine anasema Sauti Sol are well managed and don't forget they are educated. They respect their seniors in the industry and they work in team. They don't chase clout. They are there for good music. Diamond have a big team of women with trousers who call themselves men with big mouth and less action. Kwamba Diamond, au sio, hawa Sauti Sol wameweza kumenejiwa na watu ambao wameenda shule na wenyewe pia wamesoma, kwa hiyo wanawaheshimu waliowakuta katika industry, lakini hawezi kufanya mziki kwa ajili ya vitu vingine. Lakini Diamond ana timu kubwa ya wanawake ambao wana masuruali makubwa na pia wanajiita ndo hivyo, au sio? Haya, mwingine sema creativity is lacking, kwamba ule ubunifu umepungua. Why can't his music director do a clean job without copying others? How do you constantly copy from others and expect to win? Diamond is extremely talented, but his current team is destroying him.
Baba T, please rebrand yourself and be original. You have to win the Grammys next year. Kwamba ubunifu unatakiwa, director anatakiwa afanye vizuri na asikopi kwa wengine, au sio? Na pia anatakiwa Diamond afanye kikubwa sana, na pia timu yake inamharibu. Kwa hiyo inatakiwa jibrandi tena ili mwaka unaofuatia aweze kuchukua BET. Mkisema mama, ukiangalia hii video yenyewe zote ni two different idea, watu wanamtafutia kosa tu, sasa ishakuwa too much. Kwamba katika hiyo video hakuna kosa lolote kwa Diamond, kwamba watu wanamtafutia visababu tu vya hapa na pale, lakini yeye amefanya tu kazi yake. Amesema two videos are nothing alike. They like, let's not forget that all these artists copied from other people too. Even Burna Boy is also guilty of that. Most of his words are copied from late Fela. Au sio? Kwamba hizi video mbili zote zinafanana, na tusisahau kwamba hawa artist wote wana copy kwa watu wengine pia. Hata Burna Boy naye pia anahusika katika issue hiyo kuweza kukopi katika ngoma za watu wengine, na maneno yake yanafanana na late hayati Fela, au sio? Yani Burna Boy anamkopi Fela. Amesema it doesn't matter Diamond, because of you Tanzania have been mentioned in the BET award represent Tanzania. Inshallah God will give to you. Will rebuke the enemies in the name of our Lord. They will never win over you. Kwamba haijalishi Diamond umeweza kui mention Tanzania katika tuzo za BET na kuweza kuitambulisha Tanzania na kuweza kuiwakilisha. Kwa hiyo Mungu ataweza kuweza kumbariki na mwisho wa siku atakuja kuchukua tuzo. Mwingine anasema kwamba hapa ndio huwa ananikosea, wacha hizi tabia cause hata nyimbo ya Kamata ni ya mtu pia, nampenda baada kukopi, wache. Mwingine, he should hire Zari to be his manager, inabidi aweze kuweza kumpa kazi Zari kama kuwa meneja wake. Mwingine akisema kwamba mimi sina neno lolote, au sio? Haya, mwingine anasema mtamchambua sana nyie. Haya, mwingine anasema kizuri lazima kiigwe, hakuna kilichozaliwa duniani, kila kinachofanyika leo kilianza tangu enzi za mababu. Yaani lolote unaloliona limeanza tangu enzi za mababu. Haya, mwingine anasema his work is copying, he stole even Willy Paul, that why he didn't win BET, kwamba alishia kumwibia hadi Willy Paul yeye kutokea pale 254 chini Kenya. Mwingine sema even you a copy of someone else, no new things under the sun, leave Simba alone, go and promote the song as usual. Kwamba hata wewe mwenyewe pia una copy, au sio? Kwa hiyo hakuna kitu ambacho ni kipya katika chini ya jua. Haya, mwingine back the same behavior, someone get this guy a new team and the way of thinking, this world is too small to be lying. Au sio? Tabia nyingine kiukweli, kwa mfano kwenye timu yake hawana uwezo wa kufikiria vizuri, au sio? Hii ni dunia ndogo sana kuweza kuidanganya, au sio? Kwa hiyo maneno hayo yamekuwa mengi sana, mjadala umekuwa mkubwa sana. Je, unahisi kwamba Simba atakuwa amekopi nyimbo Burna Boy? Dondosha mwanako kwenye pia, usisahau kusubscribe, share, like and comment.